Na wiki hii nitamani kuzungumza mambo mengi juu ya imani, lakini Mungu akaniambia no, kaa kwanza kwenye jaribu, kwa sababu walio wengi hawajajua kwa undani juu ya jaribu au juu ya mapito, na ndio maana wanapopita kwenye mapito wanalia na kukata tamaa, lakini hawajajua kwamba kila chozi linalodondoka wakati wanapopita kwenye mapito huwa ninaliandika na kulirekodi. Walio wengi hawajui, na walio wengi pia hawajui ya kwamba wakati wa kupanda tunapanda kwa machozi, lakini wakati wa kuvuna tunavuna kwa kelele za shangwe. Na hiyo ni kanuni ya asili ya kwamba ili uweze kuvuna lazima upande kwa machozi, na walio wengi wangetamani kuvuna bila kupanda. Kwa hiyo Mungu akasema zungumza nao angalau waweze kuelewa jambo hili, na namshukuru Mungu kwamba angalau kwa sehemu nimezungumza na wewe, na na uhakika kwamba yako mambo mengi ambayo hata hatuwezi tukayamaliza, lakini angalau kwa uchache Mungu amezungumza na wewe. Na ndio maana tulipoanza wiki hii Mungu alitupa kichwa kidogo kinachosema tafuta kujua ni nini kusudi la Mungu katika jaribu au pito lako. Tafuta kujua ni nini kusudi la Mungu katika jaribu au pito lako. Na nimekueleza hili somo ni pana, na kama tungekuwa na nafasi pia ningekueleza ya kwamba kwa sababu tulikuwa tunajifunza nafasi ya imani katika kusubiri ahadi ya Mungu kwako, na tukajifunza kwa mtiririko wa point, na ile point ya tatu kama unakumbuka nikakwambia wakati wa ile ahadi unapokaribia, ahadi ya Bwana inaweza kumjaribu mtu. Kwa tukaingia kwenye kitu cha jaribu au kitu cha pito. Lakini ningetamani pia sasa kuzungumzia kwa undani juu ya imani, kwa sababu imani yoyote ili iwe imani lazima ipite kwenye hatua mbili. Hatua ya kwanza ni kuamini moyoni. Hatua ya kwanza ni kuamini moyoni, na hatua ya pili ni kukiri kwa kinywa chako. Kwa hiyo ukiwa na imani moyoni halafu usipokiri kile unachokiamini kwa kinywa chako, uwe na uhakika imani yako itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo hii pia ni shule ambayo tunaweza tukatembea nayo pia wiki nyingine, na Mungu akawa anazungumza na sisi vitu mbalimbali kupitia kona hii, kwa sababu walio wengi wana imani moyoni, lakini hawajaingiza hiyo imani kwenye matendo, hawajakiri kile wanachokiamini. Na mara nyingi tumekuwa tukisikia mchungaji akitufundisha ya kwamba lazima ujifunze kukanyaga kingo za mto. Maana yake unapokanyaga kingo za mto zinatokana na kile unachokiamini moyoni. Kwa hiyo unakiingiza kwenye matendo kile unachokiamini. Kwa hiyo ukishaingia kwenye matendo, na Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo kuna watu wana imani lakini hawana matendo, ndio maana hizo imani zao hazijaweza kuwazalia matunda. Kwa hiyo ukiwa na imani lazima ukiri kwa kinywa chako, lazima uingize imani yako kwenye matendo. Na imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usisubiri mpaka umeona kwa macho ya mwili na nyama ndio ingie kwenye matendo. Lazima uingize kile unachokiamini katika matendo, out of nothing, nje ya Biblia inasema hata Mungu pia aliumba mbingu na nchi kwa neno lake kutoka katika vitu visivyoonekana, na alivifanya kama vile vitu vilivyokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima utende kile unachokiamini nje ya mazingira ambayo hayaoneshi kwamba hili jambo linaweza likatokea. Hapo ndipo imani inapotenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo pia ni shule nyingine ambayo na uhakika Roho Mtakatifu ataendelea kukufundisha na kulipanua jambo hili katika upana wake, ili kwamba imani yako iweze kukuzalia matunda. Nakumbuka katika mwaka huu Mungu alitupa neno la ufalme la kutembea nalo, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana. Na Mungu akatueleza, akatupa ahadi, neno la ahadi kwa ajili ya mwaka huu. Nakumbuka nilikueleza ya kwamba neno la ahadi Mungu anaweza kalitoa kupitia neno lake, na ndio maana alitupa mstari wa Luka sura ya kwanza ule mstari wa 37. Hilo ni neno lake. Na nikakwambia jambo la pili, Mungu anaweza akalithibitisha hilo neno la ahadi kupitia vinywa vya watumishi wake. Na ndio maana mtumishi wa Bwana Dr. Eliona Kimaro katika mwaka huu Mungu alimpa kuthibitisha hilo neno na akasimama na ujumbe ya kwamba impossible zote katika mwaka huu lazima zinaposibika. Sasa hilo neno ni neno la ufalme. Wale waliolipokea wenye imani watakaoingiza kile walichopokea katika matendo ndio ambao watapokea matunda ya hilo neno la ahadi. Lakini wako ambao wamepokea hilo neno la ahadi, lakini wanatazama mazingira yaliyopo, wanatazama mazingira yaliyopo, na mazingira yaliyopo yamewakatisha tamaa na kuona kama vile Mungu aliyezungumza kwenye hii madhabahu kwamba impossible zitaposibika, wamemwona kama vile Mungu ni mwongo. Lakini nataka nikwambie ni kwa sababu haujakanyaga kingo za mto, na ili ukanyage kingo za mto inahitajika kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe.